Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameiomba serikali kupitia mradi wa mabasi yaendayo kasi haraka DART kutoa semina zaidi kwa madereva wa mabasi hayo ili kuepuka ajali za mara kwa mara zinazohusisha mabasi hayo. Wakizungumza na TBC katika eneo la Shekilango jijini Dar es Salaam, wananchi hao wamesema baadhi ya madereva wa mabasi hayo bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali za barabarani kutokana na baadhi ya watumiaji wengine wa barabara na hivyo baadhi yao kusababisha ajali. Tuungane na mwandishi wetu Oscar Urasa kwa taarifa kamili.
Wananchi hao wametoa maoni hayo kufuatia kile kinachoelezwa kuwa ni uzembe wa dereva la basi la mwendo kasi uliopelekea ajali, ambapo basi hilo liligonga basi jingine la abiria kwa nyuma wakati likikatisha kwenye taa za barabarani.
Unaona pale. Mimi nimeingia, time imeniruhusu, nimeingia mpaka na namalizikia, ndio jamaa akaja kanigonga nyuma yake.
Tukio hilo limewafanya wananchi hao kuiomba serikali kutoa semina zaidi kwa madereva mabasi yaendayo haraka juu ya matumizi ya barabara kutokana na miundombinu hiyo kubadilika kwa kiasi kikubwa.
Naona kabisa kwamba vile ni uzembe tu wa dereva wa magari yaendayo haraka. Dereva ambaye ametoka amepata mafunzo yake ya udereva, unapokuja kukaribia kwenye hizi taa, taa yoyote unapoikaribia mara yake mbele yako kuna kivuko cha waenda kwa miguu. Hii gari tayari ishavuka huku mbele, taa ishamruhusu na gari tayari ishamalizikia, inamalizikia kupita, anatoka unakuja kule, unapomfikia mpaka unakuja kuigusa gari, huioni? Au dereva gani? Maana kwa kwamba hivi sasa hivi tukija kuangalia ajali karibu zote, kwa sababu tu kwamba hivi wameambiwa hapo kwenye njia peke yao, ndio maana kosa linaonekana na watu wengine, lakini madereva waliokuwa kwenye magari yaendayo haraka pia na nyingine.
Serikali kupitia hawa DART, hawa madereva wanatakiwa wapate semina za mara kwa mara, kwa sababu miundombinu ya jiji la Dar es Salaam imebadilika. Awali tulikuwa hatuna barabara za mwendo wa kasi na hatuna barabara ya magari ya kawaida, lakini sasa hivi ifikie wakati madereva wanahitaji semina endelevu, na sio kwamba kupewa ya magari wakawa wameendesha iwe ndo basi. Hapana, kinyume na hivyo tutaendelea kupata ajali sana, kwa sababu takwimu ni ya kasi sana. Hizi gari zimeanza muda mfupi sana.
Tunaomba sheria ifate mkondo wake kuweza hawa madereva kudhibitiwa. Kusema eti kwamba hii barabara gari nyingine ikivuka unakuwa umeingilia unafanya ni kosa, hilo sisi tunakataa. Hapa kuna taa na hizi taa imemruhusu dereva wa gari ile ya kule kuvuka. Yule dereva yeye kwa sababu amefika karibu anaamua kugonga ile gari nyuma. Ili swala kwa kweli tunaomba kabisa lishughulikiwe.
Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.